Hadi naandaa uchambuzi huu, Yanga imeshacheza jumla ya mechi 17 kati ya 30 zilizopo na inaongoza msimamo wa ligi kwa kujikusanyia jumla ya alama 45, huku anayefuatia ambaye ni Simba akiwa na alama 37 ikiwa ni tofauti ya alama 8 pekee. Alama 8 kimakadirio ni sawa na mechi 3 pekee, hivyo ukichukua mechi 13 zilizosalia, Yanga watatakiwa kushinda mechi 10 mfululizo. Kumbuka idadi ya mechi itapungua endapo kama Simba atapoteza au kudondosha alama katika michezo yake 10 inayofuata. Lakini pia idadi ya mechi itaongezeka endapo Yanga watapoteza mechi au kudondosha alama. Leo kazi yangu ni moja tunayo, ni kukupa mechi 5 ambazo zitakuwa ni ngumu kwa Yanga, na ili kuchukua ubingwa kiulaini inabidi kwanza washinde mechi hizi. Kwa kutazama vigezo mbalimbali ikiwemo hali ya kiwango cha timu husika, matokeo, morali ya timu, utofauti wa kifalsafa na ugumu wa viwanja husika, kunanifanya kujua ni mechi ipi itakuwa ngumu zaidi kati ya 13 zilizopo. Kupitia uchambuzi huu utazijua timu mbalimbali kiufundi, wapi ni bora na wapi ni dhaifu. Lakini pia utajua vitu vinavyoweza kuchangia timu fulani kupoteza mchezo au kupata matokeo mazuri. Kupitia hapa nitakwambia kwa nini Yanga hadi sasa ni unbeaten na wapi ni wadhaifu kiasi cha kuleta urahisi wa wao kufungwa. Kama ni mgeni hapa, kumbuka kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Binafsi nashangaa kuona SoccerData na subscribers kiduchu kama hawa ukilinganisha na mawe inayotoa. Ungana nasi sasa kwa kusubscribe na kubofya alama ya kengele.
Kufanya hivyo ni ishara tosha kuwa wewe ndiye rafiki yetu wa kweli.
Lakini pia tufuate kule Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania. Bila kupoteza muda, acha tuanze. Timu zote 13 zilizosalia zina nafasi ya kuifunga Yanga au pengine kupata sare. Najua fika kuwa kila mechi ni ngumu, lakini hapa nitakwambia zile ngumu zaidi kiasi cha hata kuleta upinzani mkubwa, na wakati mwingine timu zote zikiwa na asilimia 50/50 katika mchezo husika. Orodha hii ni kutokana na mtiririko wa ratiba. Ambatana nami hadi mwisho.
1. Azam versus Yanga.
Baada ya mechi dhidi ya KMC tarehe 16 mwezi wa 3, Yanga itakutana na Azam FC tarehe 6 mwezi wa 4 mwaka huu. Yanga inakutana na Azam ambayo michezo yake mitatu ya mwisho imepoteza miwili na kupata sare mmoja, huku mechi inayofuata ni dhidi ya Namungo ugenini.
Automatic Azam itakayokutana na Yanga ni ile yenye kiu ya ushindi.
Ni ile inayotaka kusimama upya na kuipigania nafasi ya tatu, nafasi ambayo tayari imeshaenda kwa Namungo. Takwimu zinaonyesha kuwa Yanga na Azam wanapokutana mechi huwa ni ngumu kweli kweli, kwani kati ya mechi 15 walizokutana Azam ameshinda mara 5, Yanga naye akishinda mara 5 na kupata sare mara 5. Hii ina maana tosha kuwa mechi hii itatoa jibu ni nani mbabe kati ya Yanga na Azam. Azam haina matokeo mazuri, ni kweli, lakini najua ina kikosi kizuri, lakini pia chini ya kocha Msomali Moarin, Azam inaonekana japo kuanza kurudisha uhai wake uliokwisha anza potea. Kitu kingine cha pekee kufanya mechi hii kuwa ngumu ni jinsi timu zote zinavyotumia mbinu na falsafa moja kama nyenzo kuu ya kufanya mashambulizi na kujilinda. Azam na Yanga zote hushambulia kupitia pembeni kwa kuwategemea mawinga wao kama Tepsie Evans na Ayubu Lyanga kulia na kushoto mtawalia, huku Yanga ikiwatumia Jesus Moloko na Dennis Nkane kama nyenzo za mashambulizi. Lakini wote huanza na double pivot, Yanga ikianza na Aucho na Shwaboi au Bangala, huku Azam wakianza na Kenneth Muguna na Frank Domayo au Mudathir Yahya. Mechi hii itakuwa ni vita, na Yanga wasipokuwa makini au hali ya wachezaji wao ikiendelea kuwa mbaya kama ambavyo walicheza dhidi ya Geita Gold, basi tarajia alama kuachwa kwa wana lambalamba.
Hakika itakuwa ni mechi nzuri na ngumu. 2. Yanga versus Simba.
Baada ya kumalizana na Azam tarehe 6 mwezi wa 4, Yanga watakutana na watani wa jadi Simba tarehe 30 mwezi wa 4, ikiwa ni tofauti ya siku 24 pekee. Wote tunajua ugumu wa dabi, wote tunajua ukubwa wa mechi hii, wote tunajua ni jinsi gani mechi hii huwa ni ngumu kutabiri. Mechi itapigwa kipindi ambacho Simba itakuwa imeshajua kama imeshafuzu makundi ama la. Kama haijafuzu, basi mechi hii itakuwa ngumu zaidi kwa pande zote mbili, kwani Simba itataka kupunguza gepu kati yake na Yanga ili japo kujisogeza kwenye ubingwa. Lakini pia Yanga nao watataka kuendeleza wimbi lao la uongozi katika msimamo wa ligi. Takwimu zinaonyesha kuwa ukichukua mechi 14 za hivi karibuni walizokutana miamba hawa, Yanga wana takwimu nzuri zaidi, kwani wameshinda katika michezo mitano, wametoa sare 6 na kufungwa mara 3. Takwimu hizi pia zitakuwa kichocheo cha Simba kuhakikisha wanaenda kuwabana zaidi Yanga katika mechi hii. Lakini pia mechi hii itakuwa ni ya tatu, yani itakuwa katika mzunguko wa 20. Hivyo kama Yanga watakuwa wameshinda mechi zake mbili za awali, watakuwa bado michezo 8 tu kutangaza ubingwa. Hivyo Simba haitokubali kuwa ngazi ya Yanga kuelekea ubingwa msimu huu. Huenda hii ndio ikawa mechi ngumu zaidi, kwani wote tunajua kuwa mechi hii huwa haiongozwi kiufundi, lakini pia kuna mambo mengi nje na ndani ya uwanja. Lakini kubwa kushinda yote ni shinikizo la mechi husika, presha kubwa, joto kali na nguvu nyingi. Hivyo ushindi wa timu moja katika mechi hii huletwa na vitu vingi vilivyo nje ya boksi. All in all, natarajia kuona mechi nzuri na yenye ushindani, ukizingatia pia aina ya vikosi vilivyopo. Mechi hii itanoga zaidi endapo kama timu zote zitaufikia mchezo huu zikiwa hazijafungwa.
Hii itakuwa ni vita. 3. Yanga versus Namungo.
Mechi inayofuata ni hii ya Jumapili ya tarehe 8 mwezi wa 5 mwaka huu, baada ya kumalizika ile dhidi ya Ruvu Shooting ugenini tarehe 4 mwezi wa 5. Takwimu zinaonyesha kuwa kati ya mara 5 walizokutana katika michezo ya ligi, Yanga haijawahi kupata ushindi wala kufungwa. Michezo yote mitano imeisha kwa sare. Yanga imewahi kuifunga Namungo FC mara moja pekee katika michuano ya Mapinduzi Cup. Takwimu hizi ni dalili tosha kuwa Yanga dhidi ya Namungo mechi huwa sio rahisi, haijalishi itakuwa ni ugenini au nyumbani. Unaikumbuka mechi ya kwanza walitokaje?
Sare ya 1-1, Yanga wakisawazisha goli kwa mbinde na kimchongo zaidi.
Lakini pia mechi hii itafuata baada ya Namungo kucheza na Simba katika uwanja wake wa nyumbani. Hivyo endapo Namungo atashinda mbele ya Simba itawafanya kuingia katika mechi hii wakiwa wanajiamini, lakini pia endapo Namungo ikafungwa na Simba, basi mechi hii itakuwa ngumu zaidi, kwani Namungo bila shaka haitakubali kupoteza mara mbili mfululizo kwa vigogo wote wawili. Lakini pia kumbuka pale Namungo yupo mnyama Reliant Lusajo, huku Yanga yupo mwamba Fiston Kalala Mayele. Hii ni vita. Kwa hiyo kivyovyote vile mechi hii itakuwa ngumu na Yanga isipokuwa makini itadondosha au kupoteza alama zote tatu.
4. Biashara United versus Yanga.
Mechi hii itapigwa pale Mara tarehe 24 mwezi wa 5 mwaka huu. Takwimu zinaonyesha kuwa kati ya mechi 8 walizokutana, Biashara wamepata ushindi mara moja pekee, huku Yanga ikipata ushindi mara 6 na kutoa sare mara moja. Kwa haraka haraka utabaini kuwa hesabu zimeegemea kwa Yanga, lakini ugumu wa mechi hii haupo kwa takwimu hizi, bali utachangiwa na hatima ya Biashara kwenye kushuka daraja au Yanga kubeba ubingwa. Mechi hii itakuwa determinant katika maeneo hayo mawili. Kila eneo bila shaka litahitaji kuvutia kwake. Hapo ndipo ugumu utakapozaliwa. Wanajeshi wa mpakani sio wabaya wala wana kikosi kibaya. Itakuwa ni mechi nzuri ya kimkakati kwao, kwani ukiangalia msimamo wa ligi utabaini kuwa yeyote yule anaweza kushuka daraja au kusalia katika ligi kwa timu 8 za mwisho. Hii itakuwa ni mechi ya jihadi, ni mechi ya kufa na kupona kwa Biashara United ili kujiokoa. Natarajia kuuona ugumu huu ninaouona sasa bila kuathiriwa na mechi kadhaa zitakazopita kabla ya mechi hii.
5. Mbeya City versus Yanga.
Mechi hii itakuwa ni mechi ya pili kutoka mwisho. Mechi hii itapigwa tarehe 16 mwezi wa 6 mwaka huu. Endapo kama Yanga itashinda mechi zote, basi mechi dhidi ya Mbeya City ugenini itakuwa kama sehemu ya mazoezi. Lakini kama mambo yatakuwa tofauti, basi mechi hii ndio itakayokuwa bonge la mechi kuliko mechi zingine zote. Ukiachana na upande wa Yanga, kwa Mbeya City mechi hii itakuwa ni muhimu kuliko kawaida, kwani ndoto za klabu msimu huu ni kushika nafasi za juu, huku wote tunajua kuwa vita ya top 4 ni kubwa, kwani Namungo, Azam, KMC, Polisi Tanzania, Geita Gold, Kagera Sugar na Coastal Union zote zinaipumulia top 4.
Hivyo kwa Mbeya City hii itakuwa ni mechi muhimu zaidi. Kwa ugumu wa mechi hizi tano, nikwambie tu kuwa ni ngumu sana kwa Yanga kumaliza msimu huu bila kufungwa. Lakini pia ili Yanga ichukue ubingwa haitakiwi kupoteza zaidi ya alama 6 katika michezo 13 iliyosalia. Lakini endapo Yanga itashinda mechi hizi tano, basi ina asilimia 90 za kubeba ubingwa, kwani timu zingine ni za kawaida mno. Niambie, kati ya mechi hizi tano ni mechi ipi unaisubiria kwa hamu na unaamini itakuwa ngumu na inastahili kukaa hapa? Subscribe kabisa, kwani kuna mawe juu ya mawe yatashuka. Hadi wakati mwingine, kwa heri.